Ndugu wangu wa Guardian kasema kiasi gani uwajibikaji na uadilifu kwa watumishi wa umma tutatilia mkazo, kama nilivyosema katika maelezo yangu kwamba mimi naamini kwamba hata ufanye nguvu kiasi gani ya kukusanya mapato, ya kuleta mabiashara mbalimbali, kama kuna sehemu mapato yanavuja, unafanya kazi bure. Kwa hivyo mimi ni muumini wa kuziba kwanza yale matundu kwenye ndoo zetu, na maana yake ni kwamba ili tufanye hivyo lazima kila mtu awajibike, kila mtu awe mwadilifu, na wale ambao wanakwenda na kinyume na taratibu tunazozitaka, wao ni wezi, wabadhirifu, wazembe, hao ndo tunaanza nao. Na ndo kama nilivyosema mwanzo, wasidhani kwamba itafika siku halafu tutakuwa tumesahau au tumenyamaza. Hii itaendelea moja kwa moja mpaka tuhakikishe kila mfanyakazi wa serikali anakuwa mwadilifu. Swala la kutoka kwa Zanzibar Press Club, utaendelea kuwaondosha wasiowajibika na fedha zitarudi vipi? Mimi nasema kwamba kuwajibika watu ni swala la kudumu. Hakuna kipindi ambacho watu watakuwa hawawajibiki wakategemea kwamba ndio itakuwa basi. Hakuna hicho kitu. Kwa hiyo kila mtu ambaye yuko katika utumishi wa umma ajue kwamba atalazimika kuwajibika kwa kipindi chote ambacho mimi nitakuwa madarakani. Lakini fedha za kurudi, kuna watu wamesharudisha fedha. Nimeambiwa na ZAECA katika orodha yao kuna watu wamerudisha fedha. Nilichoagiza ni kwamba mtu aliyerudisha fedha kama ni kwa makubaliano arudishe, alafu asishtakiwe, basi angalau afukuzwe kazi. Huwezi kuwa na mwizi aliyeiba akarudisha ukasema basi aendelee, atakuibia tena. Lakini wale ambao hawajarudisha hizi fedha zitarudi, wala msiwe na shaka. Kuna watu wanasema unajua, usipofukua makaburi pesa zitarudi vipi? Kuna mambo mawili, unapokwenda nyuma sana ndio kufukua makaburi, lakini bado kuna kesi za fedha nyingi ziko ZAECA, bado kuna kesi ziko mahakamani. Juzi tu tulikuwa tunapewa takwimu na jaji mkuu pale, akasema mahakama ya biashara kuna mabilioni wale ya mambo yanayohusiana na kodi, bado kesi zake hazijaisha. Kwa hiyo nataka wananchi wa Zanzibar wasiwe na wasiwasi. Pale ambapo kuna mtu kachukua fedha za serikali zitarudi.